Bana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Biomedia, karibu sana kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo Biomedia tumeweza kukukusanyia na tunatamani kukuhabarisha. Na leo tuko na story ambayo bila uoga kabisa Diamond amekiri kumsaliti Zuchu. Anasema nilikuwa kwenye mahusiano ya siri na mwanadada Fantana. Bana, mambo ni ya moto kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado huja subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali ambazo Biomedia tunakuwa tunaziachilia hapa kwa ajili ya kwako. Ni msanii maarufu kabisa kutoka nchini Tanzania Naseeb Abdul Juma alimaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye amezua gumzo kubwa baada ya kukiri kwamba alimsaliti mpenzi wake mwanadada Zuchu na kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na msanii kutoka nchini Ghana Francine Nyanko Kofi ambaye anafahamika kwa jina maarufu la kimuziki Fantana. Sasa akizungumza kwenye podcast iliyorushwa siku ya Jumanne, Diamond aliweza kusema kwamba wakati wa kurekodi kipindi cha runinga cha Young Famous and Africa alilazimika kuficha ukweli kwamba alikuwa katika uhusiano na mwanadada Zuchu. Nipite na nukuu kidogo ya bwana mkubwa, anasema nilikuwa nikienda kwa mtu niliyempenda, ningewezaje kusema nina mpenzi nyumbani? Katika kipindi kile nilitaka kuwaonyesha watu jinsi wanadamu walivyo. Aliweza kusema hayo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na Fantana alijifanya hana mpenzi ili apate uhuru wa kimapenzi. Diamond alisema kuwa alilazimika sasa kusema kuwa Zuchu ni msanii wake tu katika record label ya kwake ili kuweza kupata nafasi ya kumvutia zaidi mwanadada Fantana bila kuonekana kama anamsaliti mtu kwa upande mwingine. Niweze kupita na nukuu kwa mara nyingine tena, anasema nilikuwa na chepukia tu, ilinibidi niseme kwamba Zuchu ni msanii wangu na si vinginevyo. Zuchu na mimi tuko pamoja, lakini nililazimika kusema uongo kwa wakati huo. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yalivyo. Alikiri bwana mkubwa Diamond Platnumz katika hili kwamba aliwahi kumsaliti mpenzi wake ambaye ni mke wake pia katika harusi ambayo ilifungwa kimya kimya kama ambavyo tunajua. Lakini pia alieleza Diamond kuwa uhusiano wake na Zuchu ulianza taratibu kabisa kutoka mazingira ya kazi hadi hisia za uhalisia kabisa. Anasema Zuchu alianza kama msanii wangu, hisia zilianza kidogo kidogo, nampenda na kitu kizuri sana, nampenda kiukweli. Aliweza kuongezea bwana mkubwa tena akiwa na ujasiri kabisa. Na mahaba kati ya Diamond na Fantana ya mechacha kwenye kipindi hicho ambacho kilifanywa, na katika kipindi hicho sasa cha Netflix, Diamond pamoja na Fantana walionekana kuwa karibu sana na walionekana wakikumbatiana, wakibusiana na kutumia muda mwingi sana pamoja. Ukaribu huu sasa ulizua uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuwa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. So kwenye kipindi hicho pia kulijitokeza hofu ya ujauzito, jambo ambalo Diamond alikiri kwamba lingemfurahisha iwapo Fantana angekuwa ni mjamzito. Baada ya kipindi kumalizika, Fantana alifichua kwamba hakujua kuwa Diamond alikuwa katika uhusiano mwingine na mtu kimapenzi. Aliweza kusema kuwa Diamond alimwambia kwamba hana mpenzi na kwamba Zuchu ni msanii wake tu na si vinginevyo. So kwa upande wake Diamond alisema kuwa uhusiano wake na Fantana haukuwa wa kweli wala wa dhati. Anasema haikuwa kitu cha kina, ilikuwa tu ni jambo la muda. Aliweza kusema bwana mkubwa kwamba inawezekana alikuwa anapita, hakuwa serious katika hilo. Na katika kipindi hicho pia washiriki wenzake walimuonya Fantana kuhusu tabia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Walimkumbusha kuwa Diamond alikuwa na mwanamke nyumbani na kwamba asijihusishe kihisia na mtu anayeonekana kutokuwa mwaminifu. So licha ya hayo yote, Diamond aliendelea kumkana Zuchu mbele ya kamera. Na Diamond alifafanua kwamba baadhi ya vitendo vyake vilivyoonwa kwenye kipindi hicho vilikuwa vya kuigiza tu kwa ajili ya maudhui ya burudani. Aliweza kusema kuwa haikuwa na lengo la kumuumiza mwanadada Zuchu au kumdanganya Fantana kwa makusudi. So yote hayo yalikuwa maigizo tu. Bwana mkubwa anasema nilikuwa nafanya hivyo ili kutimiza jukumu langu kwenye kipindi, si kitu cha kweli kabisa. Aliweza kusema bwana mkubwa Diamond Platnumz. Unalipi la kuzungumza katika haya ambayo nimeweza kukusogezea? Basi uta drop comment ya kwako kunako comment section, and I hope umeweza kuenjoy. Tuweza kupita naye uzuri kabisa, tuone maoni yako katika hili pia ni yapi. Mimi ni official Rose D on the microphone, na hii ni channel ya Bio Media, channel pekee ambayo inakupa update mbalimbali ya kile ambacho kimekuwa trending katika mitandao ya kijamii. Uwe na wakati mwema, usiache kusubscribe.